Pale Facebook, tuko IG, tuko X at Y254, yeah. So let's know how you're faring, let's know where you're tuned in from, and we are gonna be excited to get back to you, yes. And it's such an amazing and beautiful morning, and I'm not alone today. Hey, I am very excited also because leo kuna mtu ataumia mahali. I'm saying that because I am in the house with a very, very, very pretty lady. I know maybe you've seen her once or twice, but yes, we are here. And now today, eh? Na mnajua venye show ya leo inakuanga fire, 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 si fire. I don't know how we are gonna do this, but James kidogo atatusamehea because he might suffer, but a little. You know, we really care about boy child, so it's not gonna be so hard on him. Yeah, so let's get to first hear from our beautiful lady, and then we're gonna hear from James. Good morning.
Good morning, Lizzie.
How you doing?
I'm doing good.
Please say hi to the audience.
Okay, so my name is Sandy, Sandy Osike, and I'm so happy to be in this segment today and give them my views. Yeah.
Amazing. She's so cool. Lakini ni sahi tu. Tutamkaribisha and then she'll be like, yeah, good morning, James.
Atazoea.
Yeah.
Good morning. Hey, na I'm fine, I'm fine.
How are you?
Mko na majina tamu tamu. Lizzy, Sandy.
Hiyo kwanza yake.
But first before hata nijiintroduce, kuna story nataka iliniuma, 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 nataka initoke kwanza before hata niseme jina yangu.
Eish. Eish. Haya, tuambie, tell us.
Okay, niliona video fulani ya anaitwa aje? This guy, Kenyan Prince akisema whoever kama umeweka cover kwa simu yako, you have a long way to go looking at it. Akasi hivyo, but ile part iliniuma alitaja Tecno. Why do you have to say Tecno users?
Yeah.
Sawa sawa, lakini ina
Sasa mbona, James, why are you being a snitch? Ungetuambia before tuingie kwa set,
mi sikuwa najua
Tutoe cover.
toeni cover, ndio sasa
Yeah.
mtakuja na covers though.
tuongelelee watu wenye.
Oh my God.
Alikuwa anasema if
Oh.
Mm-hmm.
simu yako ni ya 10K, yeye anatumia iPhone 17, the only Kenyan who has
Mm-hmm.
Oh.
an iPhone. Hivyo ndio alikuwa anasema Pro
Not
Ah,
Max
really.
okay.
17, 17 Pro Max.
Anafikiria ni venye wengine hatu show off.
Yeah, alikuwa anasema hivyo.
Not really, but it's okay.
So anasema simu yako ya 10K umeiwekea pillowcase ilalie nini?
Mm-hmm.
Na ni venye ni cheap. Anyway, my name is James John. Kama kawaida, this is the Thursday Vibes.
Hey.
Na tuko hapa with Lizzy and Sandy.
Mm-hmm.
So hope mtaenjoy show.
Yes, please do enjoy. And like I said, you can find us on Facebook at Y254. You can find us on X, Instagram at Y254. Reach out to us tuongee manze to have that conversation and ebu mtuambie venye amesema, what should we respond to that? Eh? Mbona wanatukujia na hiyo pressure yote this early morning? Eh? That is not fair at all, at all, at all. And that takes us to a post I saw. I want to get your comments in regards to that. I saw that we are being sold plastic eggs. Oof, that kind of got to me and I was like, Mungu wangu, ni nini hii Kenya yenye haifanyiki?
Wow.
Because, I was thinking, okay, the process of huyu msee sasa kukuja, like a break mayai, ndio aweke the
Atengeneze mayai
Mm-hmm.
plastic, a seal, and you can't even notice.
na the shell, how do wanaseal aje hiyo shell ya mayai?
I've not checked it out, so I'm not very sure, but Sandy, tell us.
Yeah.
For me, I don't, somehow I don't believe that story because it doesn't make any sense to me. Yeah, so sioni kama naamini sana hiyo story, but Kenyans are Kenyans, so
But it actually happened, unajua. Hadi ile time ya story ya mchele fake, ushaisikia hiyo?
yeah, even
Yeah, that one was there.
Yeah, ya plastic.
the fish fake.
Hata rice.
So hizo vitu ziko, but hiyo ya mayai sijui. So ile picha niliona ni mtu anapasua, then ukiekelea kwa pan after tu imeshika moto inakuwa tu plastic, kitu very very hard.
Yeah, inakuwa plastic.
The same na ile story ya, I don't know you saw this, ya ile mtu anauza Minute Maid but ndani ya
Mm.
That was so, so, so uncalled for.
Hadi kuna time ya fake fish.
Fish.
Sasa fake fish.
Yes, fish. Yeah, the plastic ones.
Sasa fish aje?
Yeah.
Aki hata kama we are really trying to work, please let's care about one.
We, Wakenya, Wakenya hadi
Utapata mtoto wako anaenda kula ama mama yako. You know.
even if ni pesa tunataka, jameni.
Yeah, let's not go to the extent of harming other people, because now if you are consuming plastics, we started by being told kitambo that vikombe za plastic, It's not good to use with hot water or hot drinks because they just chip kidogo kidogo and they bring cancer.
Mm-hmm.
Sasa kama tunaogopa hizo, why would you want me to consume a whole fish that is plastic?
Yeah.
Okay, obviously nitaenda kupika nipate ni plastic niachane nayo, but honestly that is wrong.
Wrong, wrong, wrong. But
We should at least care about one another in the least.
Mm-hmm.
yeah, na watu kwani wananunua wapi hizi vitu za plastic?
That is all that we need to do. Wewe hujaipatana nayo.
Kama ni kwa shop you have bought something ni plastic, si unaweza rudi kwa hiyo shop.
Bad. Also using the plastic chopping board. Yeah, it's not good.
Yeah. We were told that.
So anything plastic
Actually, most of the people use it.
Juu sasa hiyo
really.
Yeah.
kwanza chopping board, you know some chips zitatoka sana sana.
Mm. Mm. And it's getting into your food, and that's what you consume every day.
Yeah, then zitaingia kwa chakula.
So it's not healthy.
Personally, I think sana sana ni hawkers. Sorry if you're a hawker, but because if I go buy something from the supermarket, haiwezi kuwa fake because I'll return it and be like, bro, here's the receipt.
Oh, yeah. Even you can make the reviews baadaye.
This is what I bought. Exactly. But hii yenye unapatana tu na mtu kwa barabara unanunua tu kitu kiendanga.
Shida ya Wakenya hawataki kununua vitu expensive. They want to go for the cheap.
Yeah, so they want to go cheap is expensive. That is what we are forgetting. The cheaper it is,
They always know somebody who is cheaper.
Cheaper. I know someone who's cheaper.
like with everything. Ati bro, kuja nikushow.
Wacha nikushow.
Mm.
Ukisikia tu wacha nikushow.
Mi najua mtu, najua mtu.
Kuna boys wangu.
Hey, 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 hey.
Bas, hapo unajua vitu utauziwa.
Mm-hmm.
Well, there's something else that is super interesting, and I don't know, I've not yet, let me say yet, I've not yet seen or interacted with gold as much, but in the near future, I know I will. And here is an interesting story about British firms discover 683 billion Kenyan shillings gold deposits in Kakamega. Ehe. So this is interesting, amazing. Lakini kuna mtu anasema hapa.
Watu wa Kakamega. Waluhya.
There's a comment here ati finally Waluhya tumefikiwa.
Mm.
Huyu anasema Waluhya bora washibe ugali hawana shida na gold.
Yeah. Bora wakule.
Ati ya
Bora wakule tu. Bora wakule kuku na ugali, they are good to go.
But kuna mtu amecomment hapa something yenye inaweza happen ama inaweza kosa ku happen.
washasahau. Mm?
Anasema we are about to know what happened to Sudan. The same thing happened to Sudan. Juu ilikuwa mambo ya oil, I guess.
Oh.
Yeah, oil then ikaleta vita all over Sudan.
Yeah.
So Wakenya tukiwa wajanja. Hata kama iko worth 600-800 billion. Wow, a lot of money.
There's someone who's asking, why are British people still in our business?
Nirauke tu mapema.
Don't we have our own geologists? Good question.
Sisi sasa wetu wanataka kutuibia sisi wenyewe, sasa watatusaidia aje?
Heri watu, okay, me I feel like ni sawa wanaiba, but si heri tu waibe wao wenyewe.
Mm-hmm.
Like it's our people, it's still among us, rather than ipelekwe huko nje.
So if ni our British wamediscover, so they would go with the gold ama?
Sasa watapewa contract ya ku extract and working on it, like sa business itakuwa yao.
Oh, yeah. So they'll be in charge of everything.
Lakini makosa kwao, nyinyi wa Kenya wenye geologist wa Kenya mlikuwa mnangoja nini? You would have gone and discovered yourselves. Because now if I don't know
I don't think we have the freedom.
the freedom to do that.
We are still colonized,
Yeah.
Where are these British people getting the freedom?
ama nini? They have the power, they have the money, they have
From the government.
Connections.
everything.
Si hata nyinyi mtafute pesa.
Pesa gani?
Look for money.
Pesa.
If you need, like, jana tulikuwa tunaongelelea nini, tulisema be open-minded. Nobody is stopping you. Nobody, hakuna mtu anakufungia. But Wakenya siku hizi by the way hatutaki kufikiria. We don't want to think outside the box, and that's the problem. Like we don't want to go an extra mile.
Aje sasa unasema kitu hainihusu, mimi siko huko.
Exactly. Iyo, that's not my business.
Yeah. Ah, mimi si hainihusu. Sasa hii kaa nikisikia mambo ya gold Kakamega, mimi niko Nairobi, sasa hiyo itanisaidia aje?
You're like, sasa hiyo.
Inanihusu aje hata sijaifika huko or
Yeah, so yuko acha tu wafanye
Yeah.
anything.
venye watafanya.
Yeah.
But I don't know. We are a very rich country, very rich. Ni vile tu everything in Kenya is mishandled.
Very much.
With no apologies, that's just the truth. Every single thing is mishandled.
Mm-hmm.
Kama ni sijui funds za shule, wameregister shule hata hazi exist, zipewe pesa.
Utasikia
Corruption everywhere.
Yeah, every corner, every corner. And to kill corruption, labda tuue everybody that is in this country. That is the only way. Because let me ask you, Sandy, do you have small siblings, little siblings?
No.
Or do you interact with
Last born.
Yes.
kids? Maybe watoto wa your.
Yes, I do with my cousins. Yeah.
Now, at some point, has it ever come to you that huyu mtoto unataka kufanyia kitu and you are like, you give them a sweet so that they can do something for you?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Please, baby, just do this for me, just this once.
Na kanakubali kama kajinga.
Si atachukua hiyo
Lazima
Yeah.
switi.
tu mdanganye nyinyi na kakitu.
Ama hata saa zingine anakwambia, "Auntie, utaniletea kitu nikikufanyia hivi."
Taletea pipi.
That is corruption.
Corruption ilianza huko.
Una corrupt mind yake.
Exactly. It begins at that because he'll think like, every time I
Mm-hmm.
If I do this, I have a favor.
need to do this, I have to get something. Like hawezi fanya kitu 'cause ameamua kufanya ama 'cause it's supposed to be done. Like every time atakwanga like, nikikufanyia hivi utanipea kitu. Siku hizi naona hadi directions zinauzwa.
Kwani hapo utablame wazazi
A reward. It's like a reward. It
for
You should take it as a
motivates
doing something good.
reward if she or he is not doing it juu umempromise.
the kids.
A reward comes when you don't even expect that it's going to come.
Mm-hmm.
Umefanya vizuri, sasa wewe ukitoka kwenye umetoka, you're like, "Hey, I like what you did, this is for you." That is what a reward is. But going to them and telling them, "Hey baby, I want you to do this and then nitakuletea switi."
Mm-hmm.
Sawa kamam. Hiyo ndio corruption.
Kwa sawa sawa.
Okay, that's my own. Maybe you can dispute that, but that is me seeing that every single bit of us has corruption.
Mm-hmm.
Like, si lazima ikuwe in the biggest.
Corruption started with the parents. Huko huyo tu vitu tudogo tudogo, fanyeni hivi nitawapikia chapati. Fanyeni hivi
Kwanza hiyo ya chapo.
Yeah.
chapo tutapikia kuku, mko mnachangamka vibaya.
Hiyo siku mnajituma. Anyways, that is not what we were discussing today.
Anyway.
We have an interesting conversation, yeah? And I'm very excited that leo tuko wengi.
Yeah, tuko wengi. I'm here, guys.
Leo tuko wengi.
Yeah.
This is going to be hot, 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 hot. Yeah, and we are going straight to start with money, ambition, and the hustle.
Aya.
So, since I am the asker, sijui kama hilo neno liko like kwa kizungu, yeah?
We are the
Okay.
I am gonna
Uh-huh.
askies.
ask, and I have people to answer my questions.
Uh-huh.
So, we go ahead and start with, do we really chase success or just the validation that comes with it? Would you still grind this hard if no one could see it?
Sure. You could grind it for maybe just the stability. But sasa hivi naona in this society that we are in, sahii mambo ya social media na nini, it's just for the validation. Nipate pesa, ninunue gari, watu waniogope, nipate pesa, niende like ni post naishi maisha ingine lavish, ndio nipate nini? Nipate wasichana. So hiyo ndio I think watu sahii wanafanya just for the validation or mostly just for the views, watu wapende hiyo lifestyle yake. Ukiangalia most of the celebs sahii, wengine hata wamejiweka lifestyle yenye hawezi sustain. Umejiweka lifestyle ingine iko juu, but deep down uko na madeni zingine mingi. So I guess sahii pesa inatafuta for validation.
Amazing. Do you have anything to tell us?
Yes.
Uh-huh.
Mi nafikiria it's for validation. Yes, juu obviously huwezi kuwa tu umework hard hapo and then
Utaoneshana.
utake watu waone. Like lazima watu waone, and then I think it's for validation because utapata people want utapata watu wanataka kuona whatever you have, so that, and also if you have money, people respect you more. Yeah, kama una pesa, watu wanakuona tu, ah, huyu hata akipitapita hapa, hata afanye nini, they will not respect you. But the moment unajua, ah, nani anakuanga na gari, ana drive different cars huyo ni mtu mwenye utamwogopa.
Na do.
Hata sometimes utaogopa kumwongelesha. Like we have this student, beshte yangu anakuanga na BMW na ako third year. So there's this one time she was late to class, and then when she got in, hakukuwa na kiti. Then kuna jamaa alikuwa hapo, akamsimamia kiti. Mbona alimsimamia akae?
Amazing. Yeah, the social class respect.
Yeah, akaona tu like huyu, ah, akamsimamia akae.
Kuna kitu ingine.
Nikafeel tu like ungemwacha aende ajitafutie kiti, is not like a big deal.
Abebe atoke jana atoke.
Yeah.
Yeah.
So people respect you more wakiona hiyo pesa. So I don't think watu wana grind juu wanataka kugrind, but wana grind ndo watu wengine waone. Like nikienda ushago, umeona hiyo gari naendesha, my phone, then nini, hiyo ndo watu wanataka waone. So yeah.
There's something funny about money.
I thought like ladies pekee ndo kuwa masimp kwa maybe kwa the men ama boys wako na pesa, but nilikuja kujua hata maboy kuwa like, nasema si simp but kujipendekeza kwa wanaume pia, eh.
Kwa mademu wako na, oh, kwa wanaume.
Si mademu, wanaume, eh, wanaume. Like ukipata like kama ni mimi niko na pesa, then niko na my friends wangu, maboys wangu, watajifanya venye ni wazuri because I have money, eh.
Oh, money.
Yeah.
So siku hizi si ati ni mademu pekee wanajipendekeza kwa wanaume wako na pesa, hadi wanaume wenyewe wanajifanya wazuri kwa wanaume wako na pesa.
Yeah, wana decry.
And that's so demeaning as a man because you'd feel heri tu dem anakuja kwa mwanaume, hiyo kidogo tutaelewa, but a man going to like unabebwa tu fala, but uko tu hapo juu hauna otherwise.
That's the power of money. Uko tu hapo juu ako na pesa.
Wana respect hata kama umesema kitu ingine yenye make sense, hata kama ni joke ingine
Yeah.
Eh.
umecrack yenye hata si funny, they laugh, they'll, yeah, hizo vitu zote.
They'll just laugh because you have money. Tafuteni pesa, my guys. That is the only way out.
Watu watafute pesa.
Tafuteni pesa.
Tutafute pesa, uheshimiwe huku nje.
Hey, watu watafute pesa, by the way.
Well, okay. Is financial stability the new love language? Can broke love still feel romantic in 2025?
Sandy said, huwezi pata love without money. Si maneno yangu.
2%.
Nimekuingiza kwa shida.
2%.
Tulikuwa hapa before show ikaanza, akasema without money in 2025 huwezi get a lady maybe, lakini mi najua kuna good ladies out there, but
2%.
They are like me, guys.
most of them, okay, like Lizzy,
Yes, the
Lakini si ukuje bila
like Lizzy, like Lizzy,
millennials, obviously.
pesa.
huwezi yes.
Yes, but most of the Gen Zs, like 90% of the girlies, hata nyi mnajua, like
That's too bad though. That's too bad. Me, hey, come on.
You know, it's because we are looking for our own money.
90% materialistic.
You know, like, si ati tumekaa hivyo.
Yeah.
Like me and Sandy here, we are trying to get money.
But I thought the other time tulikuwa hapo ulisema you can date ama you can date a broke guy.
Yes, I can, but that doesn't mean I want broke guys.
So what if is a broke guy with a good heart, with everything
Oh.
Yes, with a good heart, but
amazing, but kitu ana lack tu ni pesa. Mta date?
Bro, tafuta pesa please. Ndio to make this easier, tafuta tu do.
obviously with a good heart, but atakuwa tu hapo like, oh, umenunua hii. Oh, umeninunulia. Ana feel like ako, ana feel, huh?
Si ako, at least ako appreciative, anasema thanks babe.
Yeah. We also want to feel appreciated.
Yes, ana appreciate, but ana feel yo.
But nilisikia like kuna, sijui kama ni kweli, but kuna ladies wanapenda like maboy wako hivyo broke. At least hiyo
Oh, mtu mwenye
Kama wako na pesa.
dem afeel ako needed.
dem ako na pesa.
Dem ni ako na pesa sasa.
Because they
It's
Sasa kwa ni
give good.
okay.
ana gift mwanaume.
All right.
At least ana feel ako needed.
Mimi nitakugift, but pia hukuwe na pesa zako. Mi si mama yako.
But the broke guys, kuna tu benefits pia za broke guys.
So, but I think I am fine kuwa hivyo.
For people who know, you know. But for people who know, you, lakini lazima ukuwe financially
I'm fine kuwa hivyo.
Me, I like saying, you're broke.
stable juu.
Don't stay there. Are you doing something about it? Like, that's the only thing that would make me want to be with you. Is it, are you showing effort?
So sahi unajua sijaielewa what the definition of a broke guy in 25. Sijui ni madem sasa mtuambie what's the definition of a broke guy in 2025? Because mi najuanga kuwa broke like totally nothing. But unaweza kuwa na ka something but una gari, kuna dem atakuita broke. So what's the definition of a broke guy kwenu?
According to me, nikupatie hizo characteristics
Sawa.
Yes, please.
in details. Okay. First things first, nitaona vile una carry out yourself. Yeah, like even if something is new to you, say for example, I meet somebody who has never taken matcha before, sindio? And then nitaangalia tu the way you are carrying out yourself, like kama utaniuliza ama kama utajifanya wewe ndo sasa unajua while you don't know maybe whatever you're
Alafu unaenda kuchoma.
So kama atajifanya anajua.
talking about. Yeah. I'm not materialistic, but mi nitaangalia simu yako. Unatumia simu gani? But that doesn't really matter. It doesn't really matter. Obviously vile unavaa, huwezi vaa, siwezi sema, okay, unaweza kuwa unavaa mtumba but it looks good on you. Unaweza kuwa unavaa from the boutique and unakaa too trash.
Designer.
So that also depends. Vile tu unaongea also. Yeah.
Okay.
Kwanza hiyo.
Intelligent, emotional intelligence.
IQ.
Hiyo pia iko, though I know hapa ni mambo ya pesa, pesa, pesa peke yake, but also hizo, na what are you doing with your life? Huwezi kuwa tu unakaa home unangojea kupigia mzazi, oh, Akutumie upkeep, ni upkeep tu na rent, pesa kidogo, hata maybe zingine some things you just need to buy for yourself. You still have to call your mom or maybe your dad. That's a turn off for me. So for me, that's a broke guy. But ukiona mtu mwenye anajilipia like everything and they are still able to afford like to buy other things like for fun, vile unajiambianga acha nieke hii pesa nitajispoil and then these ones for bills, nini nini, somebody like that is not actually a broke guy to me. But ule mwenye anashinda tu amepiga home, like rent, obviously yes, unaweza lipiwa and all that, but
You should be doing something else.
you should be doing something with your life. Like maybe you have a business, or kama si business but you have something going on for you.
Hey.
Si ati uko tu home hapo unangoja kesho oh, tunaenda shule ama kesho naenda tu kazi. Yes, unaweza kuwa unaenda kazi, but what else do you have apart from going to work? Yeah.
Wow. The standards.
Majibu umeyapata.
Comrades, mtaweza.
Up your games, guys.
Oh.
It's hot.
Mm-hmm.
Okay.
Okay, here's another question. Why do some people get rich and suddenly forget their humble beginnings? Is it pride or just protection from old environment?
Hey, mi nasemanga hakuna mtu ana kiburi. So what money does, inaitwaje, ina boost your confidence na hiyo kiburi
No, fine.
Mm.
inaipeleka hadi over 100%. Sasa inakuwa haushikiki.
Haushikiki.
Aja tulikuwa na discuss I think jana na naitwaje, nasahau jina.
Mm-hmm.
Sasa tulikuwa nasema the moment unapata pesa, hadi kama ulikuwa unaumwa na mguu, tuseme ulikuwa unaumwa na goti, unaweza sema nataka kuona daktari, I need to go nichekiwe hii mguu nini shida.
Mm.
But the moment pesa inaingia tu pa pa, unasahau story ya mguu,
Mguu inapona.
Mm.
unasahau kabisa, unasahau kabisa.
Unafikiria other things.
And then unaweza anza kujibeba design yenye hadi watu ulikuwa una associate na wao, wanaona huyu jamaa ameanza maringo mingi, maybe sasa unaona ai, mi sifai kutembea na watu kama hao. So mi pesa chenye inafanya ina amplify hiyo kiburi na hiyo pride na hey, kwa hata unaona sasa hawa ni kina nani, hawa wanisaidii.
But for me, my own view in regards to that, if I have money, then that means I need to live a good life. Nilikuwa sina pesa, nimepata pesa. Sasa I can't keep struggling to make you guys happy. Si nishapata pesa, mi nimeomoka. If you come, the issue of pride comes in when unakuja kuniongelesha sikutaki, or you're coming to ask for help from me and I am not helping you out and I can. Hapo ndo mi nasema pride inaingia. But please, if nimeishi kuvaa mtush, umeniona na designer niko na pesa, at least mnipe time ni have a good life.
But unaona sasa tuseme mpata pesa na maybe your friend hana pesa, then akuje the first time akuambie nisaidie pesa fulani, umsaidie, si ndio? Akose kulipa, akuje tena akwambie nisaidie pesa, akose like umsaidie akose.
Sasa asikuje tena, hata usiendelee, asikuje tena kaa hajalipa.
So itafika some point unaanza kuignore maybe calls, text twice.
I give debts twice for me. Mi nitakupea mara ya kwanza, hata usipolipa, I'll give you for the second time, but
Mara ya pili. Eh,
So unaona saa the moment sasa umeacha kumsaidia, atasema like you have started to be, umeanza kiburi mingi.
I'll never give you again. And that
mi siwezi kukupatia hata for the first time. Yeah, so some people unaangalianga mtu mwenye unampatia deni yako.
ni nani? Yeah, who is this?
Eh,
And I like something I had my pastor say: give out a debt that you're willing to lose. Kama unaniomba 50K, am I really willing to lose that money?
No, I'm not willing to lose that.
Because it's like you're gambling, because unaweza mpea pesa, anaweza kosa kurudisha, so utafeel asiporudisha.
If it's 100 bob, okay.
So please, if you're giving debt, give money you're willing to lose. Otherwise watu kuinje, hata wewe mwenye unafikiria ni bestie.
Hey, because unajua hey, atakuosha.
200. Sa mtu anakuomba 200. Niko tu
Acha tu mpee.
ni sawa tu lakini 200. Watu wanajituma, wewe umekaa tu.
Yeah.
Ati nitumie hapo so mimi. Kwanza naanza tu
There's a person aliniambianga
Huwezi peana.
kuangalia which kind of friend are you.
nimtumie, ati nimtumie.
Mbona usijitume?
Which sako gani ya pesa ya pesa?
Eh, so jameni.
Someone was telling me that nimtumie so anunue chumvi, akona food, hana chumvi.
Ah.
And I was like, don't you have a neighbor? Because chumvi, it's just a spoon or a pinch you just put in your food.
Sasa soul surely.
Like, some things for me don't make sense. Okay, mimi unajua, if I don't really have that money, I'd rather take that food hivo. That's how I am, because I don't like debts.
Hey.
And unapatanga uko na madeni everywhere, na mimi zinanipeanga stress, like knowing I have your debt, I have your money, aki siwezi lala tu na amani.
Hiyo kidogo kidogo.
So oof.
Time ya kulipa ndo shida sasa.
Sijui mbona watu wanakuanga wabaya. Ukikuja kuomba Lizzy, hi, with a smile.
Aki, I promise within a
By
Next week.
week.
next week, inakwanga next week
Nitumie tu.
Next week tu.
ama end month.
Nakutumia jioni,
Bas.
End month.
nakutumia jioni.
Hey, pesa inaingia unashangaa sasa hii pesa yote nikilipana itabakia na nini?
Imagine.
7.
And then another thing, sikuwahi jua ati kumbe maboys pia huombana do.
Lipa deni. Boy anaomba dem.
That's normal.
Like
Anaomba his fellow.
Anaomba boy mwingine. Ah, yes.
That's normal.
That's normal.
Sasa mi hata inanishtua ni boy anaomba dem.
okay, it's normal, but yani ule mtu mwenye akangi kuomba do, like no.
Unashindwa how can a man just go and
Naomba. Tukuokoleana bana.
Especially kuomba do, like niseme huyu ako na, like wewe sasa Lizzy is like your girlfriend and you need money, and I'm also another
people need help.
Oh, to take you.
I'm your best friend, but mi ni mwanaume, so you need money to actually take her out or
Take her out.
Ah, no, that's stupidity
something.
Yeah, it makes sense.
though. That's stupidity.
Sasa
Like it is, that I may support you.
wewe unaniomba alafu unaniambia, ah, acha tunakuwekea kesho kesho kesho.
Kesho ifikangi.
Eh?
But that's stupidity. Ati uombe mtu dondo upeleke mtu out.
Upeleke mtu out. Tell her the truth. And that's where me, I always say, exactly,
Ama usidate. Ai, kama
Umwambie kama hauna
if you know you can't make it, don't date.
huwezi afford, wewe usidate. Yeah.
And if you know that you don't have the money, talk to your girlfriend. If she loves you, she's going to understand.
Yeah.
Baby, I don't have the money right now, but once I get it, I'll take you out.
yeah.
Kama hawezi elewa hiyo, just let it go.
Unaelewa?
She's not for you.
She's there for money.
She's not the one.
Exactly.
Sikia venye mnaongea na hapa mmesema kama mtu hana pesa.
Yeah. But it is the truth. Exactly. Kama una pesa ya upkeep zangu na
No.
Kama
Je, unajicontradict.
kunipe life nataka, please don't approach me.
no, it's good to be open.
Sahi tumetoka kuongea sahi. Just a few minutes ago we were talking about venye hamwezi date mtu hana pesa.
It's good to be open.
Then sahi unajifanya venye mko very understanding. Like, talk to your girlfriend.
You can be understanding once in a while, but kukuwa understanding girlfriend, yo, utapata wewe ndo spend on you, but
No. But
Me, I can't be an
he's spending on
you should be understanding.
understanding girlfriend.
You should
I
another girlfriend
be.
understand, but in some
or
Unajua,
perspective, but
chile.
let's say ukianza kudate, I had money, si ndio?
not...
Yenye inatusustain. But inafikanga a time, maybe kuna mwezi fulani tu itakufinya, hiyo ni kawaida. Hiyo that's life. Kuna mwezi utakuwa broke kabisa totally. So unaniambia juu sasa nimekuwa broke hiyo mwezi na najua nitapata pesa within a few days.
Hiyo tunaelewa.
Utaachana na mimi?
No, we understand.
Greener pastures.
Hey.
Huh?
Ni sawa.
Hey. For me, I would understand, but are you doing something about that? And that's why Sandy said, in as much as you're going to work, do you have another side hustle? Is there something else you're doing? Because hiyo pesa, boss atakwambia, so itachelewa kidogo, so do you have an option B?
Nimechelewa.
Do you have another source of money? Usikuwe tu ati ni hiyo job tu umetegemea.
By the greener pastures thing is just for entertainment only. Like if you love your partner, kama ana pesa weka hapo. Kama ako na pesa kula na yeye, msaidie kukula hiyo pesa yake.
Support them. Na wewe mwenye unakula pesa, what are you
Ama pia ulete pesa yako.
Na wewe
doing?
Si ati mi pekee naleta.
Exactly. Wewe mwenye unakula pesa yake, what are you also doing?
Come on ladies bana, come on. Okay.
Yeah.
Okay. Sasa mmeniruka ni wote, throwing me under the bus, but it's
Would you rather
Ukuje pia na pesa yako.
fine. We move, we move.
Hata sisi as gentlemen we want to also test your money, tuonje kwani pesa ya mademu inaonja aje.
feel good? How is it? It's sweet.
Obviously siwezi kuwa nataka mtu mwenye ako na pesa na pia mimi like sina.
Hauna.
Nitatafuta mtu mwenye at least akini gift.
You can also afford to do the same.
Yes, I can also afford to gift him the same thing. Ama hiyo kitu yenye anani gift naweza nunua mara mbili.
No, we are talking about hiyo mambo ya like mwanaume ako na pesa then girlfriend hana pesa.
You get?
Tulikuwa tunapeana examples fulani ya ma celebrity wamekuwa na hizo clashes. Unakuta mtu anasema anapigwa kwa nyumba na mwanaume wake juu ako na pesa, maybe unajua mwanaume maybe anafeel anambuyia kila kitu, the lady is only here to kula tu pesa yake, so anafeel in some way ana own the lady, so anaweza fanya anything
I own you.
Yeah, anamcontrol.
anything.
It's very true. Yeah, anakucontrol.
Lakini acha tu tusitaje mtu sahii.
It's very early.
Yeah, it's very early.
Anakucontrol juu anaweza kuprovidea everything, and hata kuna wanaume wenye wakikupata kama you are working, they will tell you not to work anymore.
Hey, that's a
That's a trap, guys.
It's a trap
trap.
Please don't.
for the ladies.
Pesa huisha.
It's a trap.
Pesa huisha.
Eh.
Mimi, by the way, if you told me not to do something, there's a person who told me they don't like makeup, and it's like, cool, bro, tembeza. Because this is me, this is my career, this is what I'll always do.
Yeah.
So if you don't like it, bye. Juu, it's the same way, like, bro, come meet me at the place I am and we are going to work under my own rules. You can't come to my life and you want now us to work under your own rules.
Tena uanze kuchange. Yeah.
Yes.
That's not how it works out.
Hata kama nasemanga there are some things we change and we meet each other at the center, ni vitu zina make sense. Makeup yangu na wewe zinaingiliana wapi?
Mbona hapendi makeup?
I don't know.
Tafuta mtu mwenye apake makeup.
Aende tu kwa watu natural because they're there and it's
Na
Wako wengi sana.
cool.
We are here.
plus si ati kila time utakuwa umewear makeup. Kuna sometimes uko kwa nyumba like hauna makeup.
Exactly, like it's,
Hii ni because uko kwa kazi, so lazima it's understandable.
yeah, because it's work and I have to. So kama hutaki makeup, enda utafute ni profession gani ya watumiangi makeup?
Mawalimu.
Wow.
Sijataja mtu, mimi nimetaja tu walimu.
Wow. I'm a teacher, by the way.
Eh, utatandikwa. Here's my last question in this segment before we go to the next one.
Yeah.
Would you rather have a stressful job that pays well or peaceful poverty?
Mm-hmm.
Can peace survive without money?
Hmm.
Money, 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 money. Acha nikuwe stressed.
Eh.
But I have money. Hey, ati peaceful nini? Poverty?
Poverty.
Yeah.
No, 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 no.
Hey,
Unajua what poverty ukuwa tuseme unaonanga watu uko home, watu ushago, watu maskini mostly wanafanyanga nini? Wanapata watoto wengi. Watoto hata hawezi providea. Sasa hiyo ni maisha gani? Ati sasa
Yeah.
Sana kazi wako free mbaya.
unasema, ah, at least mimi sina pesa, at least mimi sina pesa, na mimi niko peaceful. Watu wako na pesa, ati wao wako na maugonjwa, ati watu wako na pesa wanapatanga maugonjwa, ati hawezi ishi, ati watoto wao ni kichwa ngumu.
Peaceful wapi? Mtoto ako njaa, eh.
At least watoto wangu ni wazuri. That's stupidity, man.
The only thing
Me,
Come on.
I'm fighting is poverty.
yeah.
A stressful job. One is stress too, lakini at the end of the day,
As long as pesa yako inaingia on time.
Na plus huwezi stressiwa kila siku.
inalipwa. Mm.
Yeah, there are peaceful days
Ah!
Kuna peaceful day.
also.
So uko na weekend, kwani weekend ya nini?
Oh,
Si ya kutulia at least hiyo stress yote ya the whole
ya kulala.
Unaenda una relax.
week unaenda tu unatulia.
You can go for therapy.
Yeah. You just go treat yourself and also
Yeah, na plus job.
Ama unaweza kula tu na hiyo shida iishe.
find joy in what you're doing.
Hakuna job tamu.
Yeah, we hata hao wenye unaona ni mabillionaires and millionaires wako na stress ngumu hata kushinda yenyewe mwenyewe unaweza handle. So money comes with stress. Kuna mtu ako na gari sahii anashindwa fuel itatoka wapi, gas itatoka wapi ya hiyo gari.
Itatoka wapi?
Kuna like the higher you are in the social ladder, the more the problems come. Like we were saying yesterday, kuna mtu mwenye saizi anashindwa atakula nini, akishashiba ako fiti.
Ako fiti.
Mm.
There's somebody else who watu hawajalipa rent kwa nini zake kadhaa, so ako hapo anashindwa, okay, how do I handle this? Haezi fukuza watu wote eti juu hawajalipa, ako na stress. Kuna mtu pia ako kwa hiyo nini anafikiria wa sina za rent.
Sija rent.
So stress is part of life.
Yeah. Na plus inategemea penye uko in your, like in the ladder of maisha.
Where are you? So kama unataka pesa na kama unataka kuwa rich, be ready.
For stress. Hakuna usingizi.
Ai, bora tu nimekula mi nitakuwa sawa.
No sleep.
As long as I eat. Yeah.
Okay, I think we are going to the next segment. The friendships, trust and loyalty.
Yeah.
Swali ni, do you think friendships expire or do people just outgrow each other silently? Is distance always a sign of betrayal?
It depends. Distance at times.
Okay, acha niulize kwanza swali moja. Can you do long distance?
Long distance friendship or relationship?
Both, any.
Yeah, I'm cool personally.
Eh,
Ah, acha tukiweka friendship unaweza sema you are cool, but tuseme sasa tutoe mambo ya friendship, tutoe sasa relationship, tuweke relationship.
it depends with the foundation of that relationship.
Hakuna mambo ya foundation.
And who it is about.
Just tell me, can you do it?
Yes.
Yes.
Yes, I can do the long distance relationship, but constant, like lazima unipigie
For how long? But
Like
consistently.
no, let's say
communication is key to sustaining
Texting, yeah.
communication is key, yeah, but let's say sahi wewe sahi ni saa ngapi?
a long distance relationship.
7 already uko kwa kazi, si ndio?
Mhm. Mhm.
Yeye maybe anaingia 8:30 na maybe ni kazi ya ofisi, hizi ofisi open like zenye huwezi tumia simu tu freely, upige pige simu anyhow.
Mhm. Mhm.
Then unakuta time mnaongea maybe ni akitoka kazi, hiyo ni kitu 5, ama maybe akifika kwa nyumba maybe around 8, 8 10, 8 9 hapo, then amechoka, so mtaongea tu for maybe 10 minutes, then akwambia nataka kukula na maybe alale.
Hiyo iko sawa.
You know what communication is?
Hiyo iko sawa.
Communication is you telling me, hey baby, so this is my schedule, this is what happens, so this is the only time I can talk to you.
Mhm.
And you will understand.
But madem ni wale wale, madem ni, you can tell her that Si ndio?
Because pia wewe,
No, madem si wale wale.
Sikia, sikia kwanza.
We are not all the same.
It depends on who this person is.
Sikia kwanza. No, unajua nitakwambia hivyo asubuhi, si ndio?
Are you in for it?
On asubuhi Monday, nikwambie this my schedule ya week itakuwa hivi hivi. The only time nitakuwa free kuongea na yeye maybe ni kutoka kitu 8 usiku hadi maybe 10. That's 2 hours of your day. Tuongeange tu. Utakuta hiyo time maybe wewe ulikuwa unafanya kitu ingine ama kitu ingine imekaa hapa hatutaweza kuongea. Kesho Tuesday nikwambia the same thing. Then maybe tuongee.
Sasa unaona hii yenye tujaongea, it's my fault.
So unaniambia you can do that for a whole month, maybe
Yes, for 3 years, for
You're a
6
100 years.
human being.
months.
Because you can, you love that person.
No, itafika some point as mi najua madem, itafika some point mseme iseme huyu boy anipay attention nini.
Ah, ah, ah. Ah, ah, you are a human being.
You understand.
So lazima ukule, lazima uende like break ama lunch. Hiyo time huwezi ni text just 10 minutes of your time.
Na hiyo time
But
Obviously you can
unakula, time unajua
sikia, sikia my
text me.
hatuwezi ongea, send me a voice note, tell me I'm doing this and that.
but inakwambia itafika some points tumesema si ni yeah, but yeah, mi na talk from experience yenye mi nimefeel like itafika some point sisi ni binadamu, you know, itafika some points you feel ai like hii kitu like
Have you been to one?
Umechoka nayo.
unachoka ya juu kila siku ni sometimes mtu kama mwanadamu una crave for inaitwaje physical inaitwaje yeah, hizo hizo stuff.
Touch.
Sasa itafika some point sasa kila siku ni kutext, maybe phone call, like hiyo
Me, I'm very okay about
You can
ni maisha,
that.
video call and you can video call and just do your things.
hiyo ni cycle ingine ya maisha yenye itafika pahali kubo.
Like we kama hapo unaosha vyombo, ye uko ana maybe ana edit or
Hey, you do stream.
But mi nasemanga most of the times hizi
something.
You do real, real time and it works.
long distance hazijai work.
They do work.
They don't actually, they don't.
Me, I believe they work.
They do work. I was in a long distance relationship for ilikuwa more than a year, 2 years hivi.
For how long? And what happened basi?
See, mi ndo I ended the relationship because of,
Her own terms and her own decisions, but it
Because of nini?
yes, not because of boredom.
doesn't mean it hainge work.
The body hakuna.
No, not because of boredom.
No.
Because once in a while, see, you visit. Yes, but that was
Yeah, kama kuna visit, that's okay.
Mi kwanza
kitambo.
niko kwa kamera, acha tu ninyamaze.
Tupe story.
But it's very
But
But if
possible.
yeah, it's possible, but
given a chance, I would even date from Nigeria, like a very different and distant place.
don't touch Niger.
Yenye anataka we need to like use or plan for air tickets or something so that I can go or he can come. Si eti ni hapa tu Mombasa penye ninakimbia nikitaka. Me, I feel like it would work for me due to the fact that I have been to some physical ones and oof,
Mambo ni ngumu.
heri tu huyo mwenye ako huko
Sasa wewe unataka
But they can,
mbali.
kudate mtu mwenye ako hapa, we uko huko, like in the same place.
yeah, I'll prefer that than a long distance.
Mkitaka kupatana after this,
Mi kitu
I
mnaenda mna have coffee.
nikikutaka tu na kucall, we come. Ama nikita we tupatane wapi? Yeah, that's better for me.
mi
Sasa kwanza unasahau at some point
Me according to me, si kila mtu.
napenda hiyo distance, napenda hiyo we are not of the same language, like
Why?
we are not even in the same timeline. Kwenyu ni saa moja, kwao ni
yes, not same tribe, like nataka tukue something different here. Natoka huko Siaya, wewe unatoka huko Machakos, you get something so different.
Wanaume, mtuambie wanaume, mademu wanataka nini? Mademu wanataka nini?
yeah, it's another experience.
Mtu anatoka huko Siaya, wewe unatoka huko Machakos, you visit each other, learn different languages.
So you cannot date from your tribe.
Ah, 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 ah.
Utaki Wajaluo?
Sitaki, definitely. No, it's a very big and oh, I want to
Hey, mmekataliwa
Okay.
explore. It's boring, like
vibaya.
It's boring.
kuongea lugha tatu tu, like three languages, Kiswahili, eh?
Poleni guys. You need to learn.
Okay.
It's boring. You need something, you know?
We can never understand what ladies really want, but ni sawa tu. Aya, do you think childhood trauma shapes who you love or how you love? Are we dating our healing or our history?
Very true, it does. Because you, one thing, if you have been raised from a brutal kind of family where your dad would drink and just come beat your mom and you guys up, you will grow up feeling so afraid of a man who drinks.
Yeah. Yeah,
And hating men.
And exactly, and hating men, thinking that that's how they treat women everywhere.
actually, yeah.
Yeah.
So, iyo, unless you go through therapy, ama you go through a lot of renewal of the mind to now like tell yourself, okay, ninajua this is what happened, but there is more. Like that is not what God wants of me and all that. It would be so, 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 so hard. So yes, at times trauma would really dictate how your life goes.
How you love.
Yeah.
But I've seen scenarios where like ladies wameenda through that trauma na maybe sawa na prefer a man who is like that. Or like wanaweza vumilia. Actually ina happen.
Mi nimeona with my eyes, like wanaweza vumilia mtu ako hivyo, wanataka mtu ako hivyo.
It's maybe because they grow up thinking or that is the only kind of life. So juu aliona mamake akivumilia, mamake aliona mamake akivumilia, so anafikiria this is the way, this is the only way around this.
Ama they are safer with such kind of people.
And that's why we were speaking about exposure. Learn about other people. See how other marriages are. Do they work? Do they not work?
Mm-hmm.
How other men treat their wives. And that's how you learn, oh, kumbe mtu anaweza fanyiwa hivi.
Treatiwa vizuri.
Exactly. That confining ourselves to one space makes us think that this is, sijui kama it's a Kikuyu proverb or what language it is, but I had, or I think it's a Swahili one saying that unless you utembee, utafikiria it's only your mom who makes the best meals, because you've never been exposed, you've never tasted other meals, so you'll never know. So being exposed is key to this whole issue.
Lakini wanaume msitumie hiyo proverb vibaya. Tembee nje uonje other meals, msitumie hiyo vibaya.
Don't hear what I didn't say.
Yeah. Okay, so as for me, trauma can really be something. But when it comes to relationships, like in this era, just go for therapy, go fix yourself.
Yeah.
Sasa tunakuja hapo, mi nimejifix. Maybe even me, I had those childhood trauma. After several talking stages, like huwezi kuwa kwa talking stage moja. Ukishaongea tu na watu kaa watatu hivi, unajua tu, mi naye niko na shida mahali, I need to go for therapy.
Yeah.
But does therapy work in Kenya kweli?
Then you go for the it works. Ama yes, ama ujiambie tu I need to fix myself.
For sure. Ushaisikia mtu ameenda therapy?
Hey.
Jua ni mtu mkubwa.
There are so many ways you can do it.
Yes.
You don't have to go for a psychologist or anything.
Mm.
At times, you even do it with your friends. Have friends groups, you share, you have games, you have fun.
You can meditate every day. Huh?
It works out. It's what you put your mind to, and you really need that to work out for you. It does. At times, you even tell your partner, so I am going through this and that, so can you help me walk through this journey? And if they love you and they are in a position to do it, I feel like they would.
Mm.
It's just a matter of you accepting where you are now. Now you want to grow and learn.
Yes. You can decide to be different.
It works out.
Yes, si lazima tu ukae hapo kama wazazi wako and then you know vile wameku raise and all.
Okay.
You can decide and be different. Yes, even if you have the trauma, you can just fix it.
Yeah.
Okay. Haya, should loyalty be unconditional or earned daily? What does having my back really mean in 2025?
Okay.
Wewe kwanza, I have a case with you two.
Hey.
Wacha kwanza niwaingilie vizuri. Mlisema
Mm-hmm.
dating hapo kwa broke guy, mwezi date mtu ako broke, no? So if your loyalty ina remain to someone who has money, what if hiyo pesa inaenda?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Does it mean that your loyalty is conditional to that guy has money? So what if pesa yake inaisha within maybe a few days ama a few months, hana pesa? Will you still remain loyal?
Mm-hmm.
Ama sasa hiyo ndio inaleta hiyo aspect, does having my back really mean I should have money to continue to be there?
Let Sandy start. Juu mimi maneno niko nayo ni mingi.
Okay. Ukikosa kuwa na hiyo pesa, I think I'll still be there because tushakula pesa yako na wewe. Yeah, okay. Acha nikuwe serious. Yes, nita have your back obviously juu we've been there through, niseme aje, tukikula honey and milk na wewe and then
Sasa time ya salt mnatoroka.
siwezi toroka sasa, itabidi tu nimekaa na wewe juu vile ulitengeneza huwezi kosa tena kutengeneza hivyo. So utatengeneza tu,
Yeah, things will just work out. It's just like a season.
utatengeneza tu na tutaendelea, okay?
Haya.
Yeah, huwezi kosa kutengeneza tena vile ulitengeneza ya kwanza. You might fall, but when you fall you unaamka even stronger. Yeah, so maybe nitakaa for that period and then I'll continue encouraging you, talking to you, nini nini, provide where I can. Then when you come back even stronger, sasa utakuwa na pesa mingi, of which will be a plus to me.
Yeah, unajua plus nitajua at least ile time sikuwa na pesa, this girl ali stick up for me.
She was still there for you.
Yeah, she was still there. So hata ile nasema nini, the love I had for you itakuwa amplified more, more and more.
Yeah.
But personally, for me, as Lizzie, I love Communication, and communication is you telling me the way my things are going, my finances kidogo haziko fiti. Like before it gets to that worse state, like before vitu ziharibike kabisa, I already have a record of this has been happening to him. So in the back of my mind, I am prepared for anything. Anything could happen. And we are your helpers. That is the word of God. Like, we are created to be your helpers. So if you don't share some of your issues with me, and if you don't tell me what you're going through, maybe I have somebody I know that could help, or a way of advising you of how to go about it. Sasa unakuja tu kuniambia nilifutwa job, ama unapata msee anatokanga tu kwa nyumba kila siku na suti 2 months na alifutangwa kazi.
Mapema.
You know those things happen.
Hiyo ni kufake vibaya.
Mm.
Like you're faking, things are not working out, nashinda mbona hulipi bills, hutaki kuniambia that nilifutwa kazi. Before it gets to that point, are we free? Are we open to communicate? Because if we have, tumekuwa tunaongea, mi nitakuwa najipanga, pesa zangu nishaanza kuset aside in case of something, because I already know things are not working out for you. At times hata unataka alone, I would be there to help you out. So for me, communication is everything. Like, we have to
But it is the
Amazing, amazing.
communicate.
women's reaction that actually make men to want to hide the information.
Hide.
Vile wana react ama the way we'll start providing and then wakue like, ah, kila siku mimi ndo naamka na kufanyia nini nini, mbona vyombo hazijaosha?
Let's say such. Exactly.
Like, I don't think people are behaving that way right now, but we.
Ai. Unajua there's some way like ukuwa na pesa, at least as a man una feel, ah, yeah, I still have, lakini the moment the pesa imepotea, eish,
I still have a voice in this house.
Simba ametulia, haizi nguruma tena.
hata unaweza ambua kitu kidogo.
Yeah.
Unajua kuna ukiwa na pesa unaweza niambia maybe nichotee maji, then sitaona kaa ni big deal, but the moment sina pesa, ai, nianza kutumwa tumwa.
Hauna, utafeel like mbona unaniambia hivyo?
Huh?
But ai.
But you as a man, what are you doing? You don't have money, yes, but are you doing something to show that you're showing effort? Mimi nimeenda job, nimetoka kufanya kazi, nikuja nipate unaniuliza, "Babe, leo tunakula nini?" Like, really? Did I carry the sufuria in the fridge and do something? When I come back na unaniambia, "Hey baby, I made dinner for us." Si nikuambie. Sasa hiyo umejiambia haitakuja vibaya, umeenda umechota hiyo maji.
So unajua, ndo
You
Mm.
nasema
don't wait for me to
But
if I have
come tell you.
unafaa umhandle with care.
money nikimake hiyo dinner, nitaona, sitaona kaa ni big deal, but pesa, kama sina pesa, unajua kuna difference. Unajua nyewe mwelewa wanaume, kuna difference kama una pesa. Ai, kuna kitu fulani una feel.
Kuna tu, eh?
There's how you feel.
Ah, utakuja uniambie, "Babe, pika," nakuja. Ai, sasa hiyo sina pesa, hiyo
Nishinde, yani ananibeba aje?
Huwezi sema hata ekelea nyama hapo.
inanibeba aje? Ama osha vyombo nakuja.
Na pesa gani?
Ai, unaona? Hey, but let's say mkianza kudate, maybe alikuwa na pesa na alikuwa anakuchukua out nini, anakutreat vizuri kama queen nini, like hizo achana sana mambo ya chakula.
That's why I'm saying, unaona,
Chakula unapata, but unapata extra, like unapewa allowance maybe, na maybe kutreatiwa vizuri, hizo madates, maybe kwenda outs nini, but anakuta saa pesa yako nayo ni ya kukula, like ya kuprovide tu for hapo kwa ndani ya nyumba. Can you still stick around ama utasema, "Eh, huyu hapana"?
Si una stick around. Kwanza siku hizi kudate rich men are very ni very risky. Mmesikia the story of Dora and Alani? Ah ah. Hao wanaume like ah, ah. If you don't have a legit source of income.
the bottom line is have your own money. Please, Sandy, have your own money.
Have money. Wewe wanaume tu mkoe to be on the safe side, have money. Msiseme ati, oh, ati I'll get a good woman.
Na usikuwe na only one source of income.
Yes, you'll get a good woman, but the moment hiyo pesa inaenda, ha, my friend.
Hata kuacha, lakini hatuwezi vumilia for a year or 2 years you're still in the same situation.
Haezi kuacha, but haezi kuacha, but at the end a woman is still a woman. Atakuwa anasema, "Ah, hiki kimwanaume."
He's not doing this. Alafu anapata kuna mtu mahali mwenye anam lavish, anampea.
Kuna mtu anamseduce na maybe ako na pesa na maybe ako even better than the thing you have in your house, so utasema, "Eh, acha niende for the other one."
Wow. But women are different.
Yeah, it matters.
I know, I know, but
It depends
Eh.
ona venye Lizzy amesema ita take time, ita depend with the time.
on who that person is.
Maybe mmaliza mwaka moja na mko still the same situation.
And now tumeanza kudate jana, hii wiki pesa yako imeisha and you expect me to stick.
Ah, hiyo hukuwa na pesa in the first place. Hiyo
What if ulikuwa umeomba ndo
Ilikuwa ya
naenda.
unibambe?
kujifanya.
Like, it depends. It depends on how long have we been in this relationship.
Mm?
Hey, wanaume, pata pesa, pata pesa.
Test of time, eh? The time.
Okay, kuna swali hapa. Is it okay to cut off family for your peace, or is it selfish?
Mm. It's okay.
Go for it.
Cut off.
Please do. Hata kama ni mama wako.
Eh, si sahii kuna hadi wenye wana cut off wazazi.
Ah, even your mom.
Yes. I saw a clip Was it on TikTok of a lady who was crying? Alikuwa na post voice note from her mother.
Oh yeah, so that actually.
Na mamake alikuwa anamtusi, anamwambia, "Tunakuitisha pesa, uwezi, sasa hizi ni nini umetutumia
Huwezi tutumia hata pesa.
Black tax.
hapa?"
It's a real thing, by the way.
Let me tell you, I love saying respect your parents in the Lord. If whatever it is your parents want you to do, si fiti, and you feel like it's demeaning. Sasa nimepata 5K, nimelipwa 5K. You want me to send you the whole amount of money?
Sasa nitakutumia nini?
I also have a life.
Ati chai.
Cut them off. Me, I don't have anything else in regards to that.
Black tax is real, by the way.
Yeah, it is.
Mzazi ana expect umpatie.
Sasa nilikusomesha.
Juu yeye alikuwa hapo akikuprovide, which is not really a bad thing. Yes, I'm supposed to do something because in return, just for ile tu kusema thank you, but sio ati ile lazima
But see,
Ni lazima.
like, huh? Anytime unataka tu nitumie hapo 10K ni nini nishatuma, like sio hivyo.
Let me tell you guys.
Yes, but I am supposed to do some things for you after school, but black tax inaweza kupatia stress, it
It
Na plus it's not
can take you to
can.
guaranteed that after nimemaliza shule like
depression, so
Nitakuwa sawa.
automatically nitakuwa na pesa, nitakuwa na kutumia.
I'm also struggling. I also have bills to pay.
Yeah.
I also have a family I've started. You know, someone said, yeah, and I loved that statement. I hope my mother is not watching this right now, but someone said that venye walikupata, they were having fun. Walikuwa wanajibamba, walikuwa kwa raha zao. Wewe hukuwatuma.
Exactly. Na support hiyo 100%.
Wakuzae.
Exactly, you didn't send them to do that.
Na plus firstborns.
So it was their responsibility.
Firstborns, sitaki kuwatak, but firstborns.
Hey.
Haya.
Hey, so please, you were having fun. Did I tell you that I wanted to come? No, I didn't. So please cut me the slack.
So it's a responsibility still.
Please do.
Cut people off, especially those toxic parents. Ah, nyoa na makasi, makasi, like
Please. Otherwise, you'll never live. I heard that, you know what? They need that. If me personally, I have a budget. And I have a budget for even my parents, okay?
Yeah.
So if I feel like the budget that my mom maybe needs 100K na sijafikisha hiyo 100K, nitasave tu pole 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 pole.
You need to adjust it a little bit.
One day, one time, nitafikisha pesa fulani nimfanyie kitu ya maana.
Moja kubwa, yeah.
So that is the plan. Wewe ni sahi kasirika nini, sijui chama hujalipa, sijui nini.
Ukitaka maziwa sahihi.
I'm very sorry I can't help you. But kuna time itafika, I'll do something for you.
I'll give back even more
Yeah.
Exactly. So siwezi jiua sahi eti because of any, like that's just it.
than whatever you expected.
Okay, now I think this is the last question kwa hii segment.
Okay.
When your friend starts winning, do you clap or compare? Like, be honest. Have you ever struggled to celebrate someone you love?
Mi naona watu siku hizi, if you're not better than them, ukiwa na mashida unalialia, that is when
Manyoks.
So hizo ndo wanakusupport.
like they want to be your friend, they want to listen to you. But now ukiwa mbele yao, as in you're doing well in life and umewapita, like you're doing so well in life, they wouldn't want to associate with you because wanaona ni kama it's a competition, like wewe si ligi yao
Yeah.
Yeah.
anymore, so wanakuneglect.
But that's when you come to know if it was real friendship or not.
Mama ilikuwa fair friendship.
Because Sandy, if you love someone genuinely, you will be so happy for them, like from your heart. It comes deep down.
Yeah.
Kunako ka pinch ka kufeel, okay, mimi bado sijafika hapo, but the bigger part will be you celebrating them. So hata hao mabeshte wenye anakwambianga una feel vibaya, imagine you are not a true friend to them. That's just it. I have a friend and he like nilifeel vibaya sana when he was telling me that he has a close friend. Me, I nilishikuwaona pamoja sana, so I thought they are besties of besties of friends. So he tells me that there's this new job he finds, he gets in an NGO, and so he's there telling his friend, "Hey, I got this job, nini nini." Sasa yeye ako excited juu anashare the good news. And imagine sasa si nakwambia, "Hey, right now I'm working at Y254, my show is at this time, I'm very excited."
Ako. Yeah.
Imagine the guy comes at his office. Alafu sasa unajua it's an NGO, it's a big office. So everyone is like, "Do you have a guest or who are you here to see?"
Yeah.
Bro, it's my first week kwa job, we ushakuja. You didn't even tell me you're coming. Imagine. And so this guy anaitwa na HR. There's someone who wants to see you. Anaenda anapatana na, "Bro, unafanya nini hapa? Kwani unataka kuniharibia? Like what's wrong?"
Kuharibia si, ni first week.
Imagine. And now this guy tells me now he had to explain to the HR what was really going on. Like ndio HR aelewe, bro, umekuja tu hii wiki na ushaanza kuleta watu.
Ushaanza kuleta watu.
Wow.
So I really felt so bad for him. And now the problem is that he can't really tell the friend that this is not how to go about this. Somebody who cannot celebrate your win, cut them off.
Cut them off.
That person is never going to be there for you. They don't even care about you. And that's the truth.
Yeah. What I actually tell myself, sahi kama venye sahi nimemaliza shule na my group of friends tumemaliza, then I see them like wanaendelea vizuri kwa life. I'm very happy actually. Na pia kitu mimi najiambianga, you should never be jealous of your friend kama ana make pesa. Tafuta like enda ongea na yeye umuulize, how are you making this money?
Rada, si
Unafanyaje hata
Yeah, akuulize,
unisaidie.
wewe ndio mimi pia.
Yeah.
akupea hadi hizo tips at least hadi wewe ufike hiyo level unaona amefika.
Msikuwe mnakopana, we
Ati
Involve me.
ni wa kwenda kumkopa.
involve me.
Yeah.
Wow.
Yeah, that's what I actually tell myself. Na hiyo, I think that's a good mentality ukuwe nayo.
Because at times, like the three of us here, it's so easy that tuamue, oh, let's go have breakfast at Kempinski. Sisi wote kila mtu ana sort bills zake. It's gonna be so beautiful rather than wote waniambie, hey, Lizzy, mshahara iliingia si kidogo na maybe I've already, like I said, I have a budget, so sijabudgetia hiyo. Unaona itakuwa kind of hard for me.
Yeah.
Why don't we win all together so that we can go do this pamoja? That's the joy of you as friends, nyinyi wote pamoja, enjoying and winning together.
Exactly.
That's just it.
But sometimes it's good to compare also. Yeah, saa zingine, but usijipatie pressure sana, but it's good to compare ndio ujue hata wewe umefika wapi in life. Saa zingine unaweza kuwa uko nyuma, like uko nyuma kabisa. So sometimes you can just compare and maybe go and ask your friends whatever they are doing so that you can also do that, or maybe using their idea combined with yours, you can do something even better.
That's what I say. At least for you in your life, yeah.
Like you're comparing to learn from them, not because you're jealous of them or anything.
Yeah. Yes.
Yeah.
Wow, that has been amazing. And I hope you've enjoyed. I hope you've learned something. Tuko hapa to educate kidogo, yeah, as we also learn, because this is a free platform for us as youths, and I hope mnajibamba, okay? We are not going anywhere, sawa. We are not changing the channel. We are coming back with a few. This is Y254. Find us pale Facebook, X, Instagram. There is an amazing interview planned for you. Don't go anywhere.